Tuonane, tuonane, hata musio na kasoro kama wale. Tuonane, tuonane, hata mulio na hekima kuliko akina Mbarikiwa. Tuonane, tuonane kwa hakimu wa mwisho. Tuonane kwa msema kweli.
Naona ni wazo jema, ni jaribio, ni kutafuta kutengeneza rekodi na historia ya alipokuwa madarakani, alijaribu kufanya nini Rais Samia. Naona falsafa yake anataka nchi tuamue pamoja, tuamue wote nchi ielekee wapi. Ni idea, ni moja ya idea ya utu, ni moja ya idea nzuri ambazo zimewahi jaribiwa na watu wa aina mbalimbali kutaka kusovu, kuendesha mambo na kutuliza mambo. Na kwa kuwa sasa nia yake ni kutaka nchi tuendeshe pamoja, basi na wengine pia tutaendelea kutoa mtazamo ambao huenda ndio unaweza ukaipeleka nchi mahali ambapo hatutajuta, lakini pia tutaona aibu na hatutathubutu kutamka nchi yetu ni nchi maskini. Mimi nachosema kujitamka ni nchi maskini ni kujiita nyani, ni kujiita wanyama, yani ni kujipa majina ambayo singetamani kuyatamka hapa kwa sababu nafikiria tupite njia ya kujenga. Sababu kwa nini tujiite maskini? Maskini ni nani? Kwa sababu utajiri sio kuwa na magorofa, sio kuwa na barabara za juu, sio kuwa na ndege. Utajiri kabisa wa mwanadamu ni kula, ni kujitosheleza kwenye eneo la kula. Vingine vyote hivyo ni kujichosha tu, havina ziada. Suleiman anasema kwamba hakuna kinachopita kula na kunywa, vingine vyote ni ubatili mtupu, ni vitu ambavyo vitakuchosha tu, ni kuiga na kuzungushwa kichwa kwa vitu ambavyo havikuwa na kazi na maana yoyote. Sasa nia yangu si kuzungumzia hayo, lakini kujiita maskini, umezungukwa na rasilimali, umezungukwa na bahari, umezungukwa na ardhi nzuri, umezungukwa na madini, umezungukwa na mito, umezungukwa na maziwa, umezungukwa na wanyama, mvua, jua vinakuwakia, unajiita maskini. Hata aibu huna, hufikirii kwamba nono hili sio neno ambalo linatakiwa ndani ya wiki mbili liendelee. Sasa pengine tulirithishwa vibaya, tulipandikizwa vibaya na wazungu walivyotuita hayo majina, na baadaye yametukolea na sisi tunaanza kuitana majina ya aina hiyo. Sasa kwa kuwa nchi hii tutaijenga pamoja na sisi wengine, tutumie namna tunayoona ndiyo inaweza ikaijenga nchi na tukaenda mbele ambako hatutajuta kutoa mchango wetu kwenye nchi yetu ambayo ikiinuka ni sisi tutakuwa tumeinuka, na ikizama ni sisi tutakuwa tumezama. Nachotaka kuzungumza kwa dakika chache ni kwamba mijadala kuhusu mitaala ya elimu, tutazidisha tatizo, tutafilisi nchi, hali itazidi kuwa mbaya. Mijadala kuhusiana na mitaala ya elimu, pengine hiyo mijadala ndio itaibua hoja za namna kama hii, lakini ni vitu ambavyo tuamini na tujue kwamba vitazidisha tatizo, vitaifilisi nchi na hali itazidi kuwa mbaya. Mijadala kuhusu mitaala ya walimu.
Kwa nini? Kwa sababu mali za nchi zitatapanywa sana kwa posho ambazo watalipana watakaokuwa wakikutana kwenye makumbi na ofisi mbalimbali, zitatapanywa kwa posho, lakini pia kazi nyingi za uzalishaji zitasimama kujadili kitu ambacho hakitaleta tija yoyote. Mali za nchi zitatapanywa kwa posho, kazi zitasimama kwa watu kwenda kujadiliana kitu ambacho hakitazalisha chochote, hakitabadilisha chochote. Watakutana kwenye washa, kwenye semina, kwenye makongamano ambavyo havitaleta mbadala wowote. Tutarudi kule kule kwenye vikao kufanyika Uarabuni, Ulaya na nchi zingine nyingi, kwamba huko ndo tutajadiliana vizuri. Tunarudi kule kule, nchi itaporwa, itaporwa. Yani kwa washa, makongamano, semina, tujadili mitaala ya elimu, nchi tutazidi kuipora, kuifirisi na kuiangamiza kwa posho na kwa kusimamisha kazi. Jambo la pili, kwa nini tutazidisha tatizo zaidi? Kwa nini tutazidisha tatizo zaidi? Jambo la pili ni kwamba walimu na wasimamizi wa walimu au viongozi hawana uwezo wa kuishi sawa na watakavyofundisha au kusimamia. Hawana uwezo. Yani tatizo alipo kujua mpaka sasa hivi tunajua kutengeneza ndege wanatengenezaje, kufanya biashara inafanyikaje, kuvua tunavuaje, ufundi unafanyikaje. Yani kukalili na kujua tayari tu wasomi wetu wameshakalili, lakini shida ni hamwezi kuendelea kwa kujua. Yani huwezi ukaendelea wewe kwa kujua nitakuja kununua gari, nitakuja kuwa na nyumba kubwa, nitakuja kuwa na ndege 500. Huwezi ukaendelea kwa kujua nitakuja kuwa na hivi. Utaendelea kwa kufanya, utafikia hivyo vitu kwa kufanya, kwenda kuwa navyo. Sasa sisi tunajua ndege iliundwa mwaka gani, ndege inatumia vitu gani, kuiunda, magari yanatumia vitu gani, chuma kinachakatwaje, kilimo unaweka mbolea kiasi gani. Lakini uhalisia ni kwamba ujuzi halisi, kujua kabisa, ni mpaka ufanye wewe, kwa sababu hivi tunavyojua ni vya hali ya hewa nyingine, ni vya miaka mingine, ni vya changamoto za mazingira mengine ambavyo vilitokea huko. Leo ukiingia location kwenda kufanya chochote, utaenda kukutana challenge mpya, changamoto mpya. Kwa hiyo kujua kitu si vile walifanyaje nyuma, ni vile wewe umefanyaje, umekutana na challenge zipi. Ni rahisi sana kukijua mara 500 ya ulivyokisoma ukiingia location. Ndio maana asilimia 98, 99, karibia 100 kabisa ya wasomi hawezi kuendesha biashara yake. Hawezi, yani asilimia 99.9999 nyingi, tisa nyingi ambazo utaweka mwenyewe, lakini msomi hawezi kuendesha biashara yake, hawezi kuendesha shamba lake, hawezi, yani asilimia kubwa. Kwa nini? Ni kwa sababu walimu, wasimamizi, si maafisa elimu, wakurugenzi, mawaziri, wabunge na nafasi yoyote unayoijua wewe, hawana uwezo, ujuzi, uwezo wa vile wanavyovisimamia, challenge zake, changamoto zake zikoje. Sasa wao wenyewe wanashindwa kuendesha miradi yao kwa ubora. Huwezi ukambadilisha mtu kwa kitu ulichosikia inakuwaga hivi. Utambadilisha mtu kwa kitu anachokiona. Kama tunataka kuvuka kweli, lazima aje atokee kiongozi atakayesimamisha kila kitu, atokee, sio atakayeongeza tena, tuanze kuongeza hii mijadala, njia ya kuifilisi nchi tu na kuipora nchi.
Lazima unajua Magufuli kaondoka, lakini haya mengine ambayo anafanya Samia ni jaribio la kwamba pengine watu walikuwa nungunika sana, tutumie njia hii, lakini lazima hiyo njia pia tuwe na mpaka nayo, tujue mpaka mwezi gani tutakuwa tumepiga hatua gani. Ila ninachojua, ili mambo yaende, nchi yoyote ambayo mambo yalienda ni nchi ambayo aliamua mmoja aliyekuwa mzalendo na aliyekuwa na taarifa sahihi juu ya utu. Aliamua mmoja. Ni nchi ambayo yani nchi ambayo wote wana akili ya kupora na kuiba, ukawalete wakajadiliane wote, kwa sababu usomi, elimu ambayo wazungu walituletea sisi, walituletea elimu ambayo utajua kuiba bila kukamatwa, utajua kupora, alafu utajua kukandamiza watu wako kwa kuambia unawaokoa. Ndio maana mimi ninachosema ukombozi kabisa hautatokea kwa mwanasiasa. Ukombozi wa Mwafrika hautatokea kwa mwanasiasa, hautatokea kwa msomi, hautatokea kwa kiongozi wa dini. Ukombozi wa kweli wa Mwafrika utatokana na mtu mwenye utu ambaye pengine kakutana challenges nyingi na mambo mengi magumu, na baadaye anakuja kutokea ana utu. Yeye anachoangalia utu, haangalii dini, haangalii kabila, haangalii elimu, haangalii usiasa. Anachoangalia ni mtu ufanye utu na usimame kwenye utu, kwa sababu mtu kabisa ni mtu unayefanya kazi zako mwenyewe za uzalishaji na kuwaonyesha watu wengine njia kwa kuwaonyesha mafanikio yako, sio kwa kuonyesha uporaji wako na ujanja wako na cheo chako na ubabe wako. Sasa Rais Samia yeye ametaka mimi nasema tujaribu, kwa sababu anataka anahisi walimlalamikia sana Magufuli kwa sababu kipande kikubwa ni kama alikuwa anaamua mwenyewe, lakini ukweli ni kwamba najua wapo waliokuwa wanashiriki kuamua. Ila ninachojua, nchi yoyote iliyoenda mbali, hata kama tunaiona leo, kuna mtu mmoja aliyekuwa na uzalendo, kuna mtu mmoja aliyekuwa na utu, kuna mtu mmoja aliyeamua kwa niaba ya wengine ili kuwafanya wengine wote wawe na utu, wote wawajibike, sio wajadiliane vikao tena. Kama tunataka tuvuke kweli, atakiwa atokee kiongozi atakayesimamisha kila kitu na kupunguza mishahara. Najua naongea jambo gumu kidogo, na kupunguza mishahara na muda wa kufanya kazi, ili kila mwalimu, mwanafunzi na kiongozi awe na muda wa kuendesha shughuli zake. Yaani ikiwezekana masaa 6 tu watu waweko mashuleni, masaa 6 watu waweko makazini, au 4. Hayo mengine huyu mtu tujifunze tu njia bora za kuhakikisha zinapita marufuku, marufuku, marufuku watu kuwabaa, marufuku watu kuangalia TV mchana, ikiwezekana mitandao ya kijamii marufuku kuwa oni masaa fulani, watu kuwaona wanacheza pool table marufuku kuwaona eneo fulani wanaocheza bao marufuku, marufuku kuona watu wamekaa kibarazani mchana wanaongea. Yani ziweko marufuku, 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 kwa sababu mageuzi yoyote bila marufuku, marufuku hamufiki kokote. Mtajadiliana kuifirisi, kuipora, kwa sababu sisi tumeharibiwa na wazungu mpaka tunajisifia na kusema ni maendeleo na kusema ni masikini. Kwa hiyo lazima kuja marufuku, marufuku, marufuku kweli kweli, marufuku, marufuku internet mchana, masaa ya kazi pengine mpaka saa 12 jioni, marufuku TV, vituo vya televisheni mchana, marufuku, marufuku kuvaa uchi, marufuku kukaa kucheza bao, marufuku vilabu vya pombe mchana, marufuku baa mchana, mimi nataka nikwambie hata ije marufuku na makanisa mchana, kuanzia usiku pale jioni ndo wote twende wakwenda kanisani, wakwenda, au sivyo, kama tunajua usiku ndo mambo yatakuwa vigumu, basi kuanzia saa 1 asubuhi, kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 10, marufuku kilabu cha pombe, marufuku baa, marufuku kanisa kuabudu. Tuanzie saa 10, saa 10 pale tuabudu mpaka saa 2 au saa 1 usiku, saa 2.
Baada ya hapo ziingie tena marufuku, marufuku kukukuta umekaa baa, marufuku kukuta gesti, marufuku kukuta umevaa nusu uchi, marufuku. Lazima aje atoke mtu ambaye atatulazimisha tuwe na utu kwenye mijadala. Tunapoteza muda, na lazima viongozi, walimu, wanafunzi wawe na muda mchache wakiingia darasani, muda mwingi waende wakafanye kile walichojifunza siku husika. Vinginevyo tunajidanganya, tunajipotezea muda. Mwalimu atakayesimamia wanafunzi wa sayansi, kilimo, wakalime, yeye mwenyewe hajui kulima, hakuna kitakachoeleweka. Tulishakuwa na mashamba mashuleni humo, lakini baadaye mashamba yakageuzwa tu yakawa ya kupanda miti, hayafanyi chochote. Walimu hawana uelewa wowote wa kulima. Lakini zamani, enza Nyerere na dira ya Nyerere na mpango wa Nyerere, ilikuwa kila mwanadamu, kila mtu Mtanzania awe na uwezo wa kujitegemea, awe na uwezo wa kujitegemea. Ni kwamba tu alizungukwa na watu ambao wameharibiwa na taratibu za kizungu zenye makusudi mabaya, lakini Nyerere alikuwa na lengo hilo, na ndio maana unakuta kipande kikubwa mikoa inayolima pamba, shule, mahali pa shule ndipo walikuwa wanategemea pamba. Mikoa inayolima mahindi, mahali pa shule na mashamba ya shule ndio waliokuwa wanategemea mahindi, kahawa na vitu kadha wa kadha. Sasa tumefika huko ambako walimu hawana habari, hawajui chochote kuhusu hicho kilimo, anajua chaki tu. Afisa elimu anajua elimu tu, mkurugenzi anajua makaratasi tu, waziri makaratasi tu, hana hicho anachokisimamia kwamba yeye kajaribu. Hatufiki kokote, hatuendi kokote, hakitokei chochote. Linchi tutalifilisi, tutashinda tunakopa na kusema watakuja kulipa wajao, na mwisho wa siku tutakuwa mateka na watatufanya vyovyote wazungu, kama sasa walivyo na akili ya kutuangamiza kwa njia ya kinachoitwa korona na michanjo, wakati wao wenyewe kule kwao tayari baadhi hawatangazi CNN, hawatangazi BBC, hawatangazi VOA na television mnayojua nyie, lakini kwao kuna mahali Canada wametangaza kwa njia ya redio michanjo yote kwenye baadhi ya majimbo. Mimi na watoto katika baadhi ya majimbo, toeni, anueni vyote hivyo vinavyochanjwa chanjwa. Marekani baada ya ku-announce kwenye mitandao na kwenye redio, wameanza kugawa barua kwenye nyumba kwamba sasa hivi barakoa ni hiari. Korea Kusini walipiga marufuku kabisa, hawahitaji mdudu anayeitwa chanjo akaribie kwenye maeneo yao. Sisi ndo mambo tunayakurupukia kwa sababu walishatuvuruga vuruga, na sisi ni kazi kusikia wameagiza nini, hata kama wao wenyewe wameshavishtukia, wameshajua ni vitu vibaya na mengineyo. Twende kazi, kwa sababu ndio elimu. Lakini ninachosema, mwalimu, kiongozi, mkurugenzi, afisa elimu, tukajadili leo swala la tuboreshe mitaala. Walimu hawa hawa, afisa elimu huyu huyu, waziri huyu huyu, wabunge ni hawa hawa, kuendesha mambo ni hivi hivi, kwa kusikia mzungu anasema kipi ndo maendeleo, kipi ndo chema, kipi ndo utajiri. Kwa sababu sisi hatuna picha yetu ya utajiri ni nini. Utajiri ni vile anavyofanya mzungu. Hatuna picha yetu ya maendeleo ni nini. Maendeleo ni vile anavyofanya mzungu. Hatuna picha yetu ya uhai na uzima ni nini. Uzima ni vile atakavyosema mzungu. Mzungu akisema unaumwa ni unaumwa. Akisema jifungie, jifungie. Vaa barakoa, vaa barakoa. Yaani hatuna sisi picha yetu sisi. Hatuna picha yetu sisi. Utu ni nini? Uzima ni nini? Maendeleo ni nini? Mimi nazosema maendeleo ni kuendelea kuishi. Kuendelea kuishi, yani kutafuta njia ambayo utaendelea kuishi na ikiwezekana hutaugua ugua. Wametengenezea siasa ambavyo vinatutia pressure, elimu inatutia pressure, masuala ya dini inatutia pressure. Ni watu wa kuamini uchawi, umerogwa, una mikosi, una laana, sisi wazembe. Lakini unachojua mzungu amesema, mzungu amesema. Wanakuja kwetu wanasema wanahubiri miracle, miracle. Wao kwao hela hawapati ki miracle.
Wao pesa wanapata kwa utaratibu wa kueleweka. Sisi kwetu miracle, miracle, wanahubiri miracle ya uzima. Wao kwao wamezingatia mazingira ya kuepusha magonjwa, badala wafundishe vile vitu kuzuia ugonjwa wenyewe, kuzuia uhitaji wenyewe na huo umasikini, wanakuja miracle propaganda tupu. Wakija leta dini ni propaganda, mielimu ni propaganda, siasa ni nini, tukandamizane, tuumizane. Mimi nasema tunahitaji uelewa mpana zaidi ya kufilisi nchi. Mimi natoa mchango wangu hapa. Nani anayenilipa? Nalipwa na nani? Lakini kwa vyovyote vile ni mchango unaojenga. Sasa hii mnayoanza mawasha, makongamano, masemina, mujadili mitaala, vikao vya kujadiliana, posho, posho vinasimamisha kazi, vinasimamisha huduma. Muko tu ni vikao, vikao. Watu wanakuja maofisini hawakuti kikao, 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 hapo hapo, posho za kusaisha, posho za kuhamisha karatasi, posho za kuongea, posho za kununa, posho za kucheka. Nchi linazama, Afrika inazama, wazungu wanatuua kwa ujinga, watatumaliza kwa sababu ni watu ambao tumeharibiwa mpaka hatutaki sasa kutumia akili yetu kwa lolote. Mimi nawashauri mamlaka zinazohusika, rais, mamlaka zinazohusika. Kwa nini Mbarikiwa sasa niko hivi na niko duniani kuhakikisha naleta tija na komboa. Unajua kuna watu ukiachishwa kazi, ukiacha uhubiri hali itakuwa mbaya. Kuna watu ambao unasema ningeacha uhubiri leo hali itakuwa bora. Ningeacha ajira, yani kuna watu akili ni kubwa, ningeacha ajira leo, lakini kwa sehemu kubwa sasa ukiacha ajira huwezi chochote. Ukiacha uchungaji huwezi chochote. Ukiacha uhubiri huwezi. Tumeharibiwa sisi. Na baadaye nasikia uchungu, nasikia uchungu kwa kweli. Mimi nikiacha uchungaji watu wote wataangamia. Mbona mimi mnaniona kwenye mikutano huko barabarani huko sana huko, ili watu ni wako. Mimi ikitokea mikutano sawa, haijatokea sawa, kwa sababu maisha yangu ninachojua kwamba sio lazima nikahubiri. Muda ambao sitaenda kuhubiri ni lazima nipige kazi kweli kweli. Na hata hii kuhubiri kwenye mitandao ikija kutokea, yani ikaja kutokea tu kwamba haiwezekani, nina uhakika nitakuwa na wakati mpana wa kufanya mengi, kwa sababu nina uwezo wa kufanya biashara, nina uwezo wa kulima, nina uwezo wa kufuga, nina uwezo, ni muda tu, ni muda kidogo. Sasa nitatamani kiongozi, mwalimu lazima arudi, muda uwe mchache, muda uwe mchache, muda uwe mchache wa kazi. Mwingine aende akafanye ukulima na faida na tija ionekane, ama akafanye ufugaji na tija ionekane, ama akafanye biashara na tija ionekane, ama akavue akawe mvuvi na tija ionekane, ama akawe fundi na tija ionekane. Huyo tukimteua awe mwalimu, awe kiongozi, atatunga sera, atasimamia mambo kwa namna ambayo tutakwenda kwa spidi. Kwa hawa wakakae kwenye makongamano, kwenye washa, semina, mnapora nchi tu, mtaifilisi nchi tu, mtaifilisi nchi tu. Na inawezekana huyu aliyetangulia Magufuli alikuwa anasema nchi tajiri, hela tunazo. Tutaanza kusikia muda sio muda mrefu hatuna pesa yoyote. Tutaifilisi nchi tu kwa makongamano, washa na semina. Lazima aje atokee mtu aamue tupunguze muda wa kinachoitwa ajira, kinachoitwa masomo, muda mwingine mwanafunzi kwa mwalimu, kwa kiongozi, akafanye shughuli zake na zilete tija, ndo zimhalalishe kwamba anafaa kuwa kiongozi wa eneo alilopo. Hapo hata ukisimamisha, ukifundisha ama ukisimamia, wanafunzi wataelewa, kwa sababu somo zuri, somo zuri, mwanafunzi yoyote, hata wewe unaelewa sana ukiiga jambo linavyofanywa, sio ukikariri kilichowahi kufanywa. Ukiiga unavyomwona mtu anafanya, utaelewa vizuri kuliko unavyokariri nani aliwahi kufanya. Elimu rahisi, na ndio maana vijana wa mafundi garage sio wale walioenda kusoma kuandika, ni wale ambao walioiga. Ukifungua hapo unafunga nini kinatokea nini, ukifungua hapo unafunga nini kinatokea nini. Mkulima kabisa ni yule aliyeenda kuiga kuangalia shamba, sio aliyesoma, aliyeenda kuangalia shamba la mwingine. Waliosoma wengi tu hawa wapo hapa kilimo hapa hapa. Kawaulize bajeti ya kulima ni shilingi ngapi, alichovuna ni shilingi ngapi. Kwanza hawana uchungu navyo, na kuta tu mazao inatapaka tu, inaanguka anguka. Watu wakienda kuokota mahindi wanaokota kutosha, wakienda kuokota ngano wanaokota vya kutosha. Kawaulize wanapata faida kiasi gani kwa hivyo wanayofanya. Unasikia lunch ya taifa hii imefilisika, hii hajiendeshi, hii inashindwa, hii nini? Kwa sababu hawana uchungu navyo. Yeye mwenyewe hajawahi fanya hicho kitu, hafanyi cha kwake kikaeleweka. Lakini huyu anayeenda kuiga kuangalia shamba la mtu aliyestawi na faida yake anafanikiwa kirahisi. Anaenda kuangalia mtu anavuaje, anavua kirahisi. Anaenda kuangalia mtu anatengenezaje meza, anatengenezaje kiti, anafanikiwa kirahisi. Sio aliyesoma. Waliosoma ni mizigo tu, mizigo, anasubiri ajira na posho na washa na makongamano na kufilisi hizi nchi, na mwisho wa siku tuwe watumwa wa wazungu. Nyie watu niwaambie, mimi siku ambazo nitaishi, najua nipo duniani kuikomboa dunia, kuikomboa nchi yangu. Kwa hiyo munielewe, niwekeni eneo mtakalo niweka. Nitajaribu kuokoa nchi yangu. Nitajaribu kupandikiza ufahamu unaoweza kujaza utu na kuiokoa hii nchi. Na nimewaagiza hata watoto wangu, kikosi kazi cha Injili, wote wajivike ufahamu wa kwamba wapige kazi kufa na kupona, ingawa mazingira hayataruhusu wafanye maendeleo makubwa, lakini wafanye kazi kufa na kupona, na wajaribu kuonyesha mfano kwa namna hiyo kwa watu wengine. Fanya kazi, waombe, na pia waponye magonjwa. Waponye magonjwa ambayo mengi ni ya hila, ni ya shetani na namna mbalimbali, lakini tujaribu kuikomboa nchi yetu na kuitoa mikononi mwa watu wabaya walioko ndani ya nchi na nje ya nchi. Nachosema, mikononi mwa wanasiasa, mikononi mwa wasomi, mikononi mwa viongozi wa dini. Nchi iko kwenye mikono hatari, inazamishwa. Sasa iwe mikononi mwa nani? Mwa mzalendo mwenye utu na mwenye tafsiri halisi ya mwanadamu halisi, anatakiwa ishije, afanyeje? Huyu atokee kokote, au atokee kwenye siasa, atokee huko walikosema wasomi, atokee kwenye dini, kokote. Mimi nitakachotaka nchi zetu zitoke mikononi mwa watu wabaya walioko ndani na walioko nje. Hii ni sauti ya mtu aliyaye toka nyikani kusema, itengenezeni nchi ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane, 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 bandarini, hata musio na kasoro kama wale, tuonane, tuonane bandarini, hata mulio na hekima kuliko akina Mbarikiwa, tuonane, tuonane kwa hakimu wa mwisho, tuonane kwa msema kweli, tuonane kwa asiye na upendeleo.
Mara
Ko tunaweza kukwepa, lakini kule.